Global tumeweza kukutana na majirani ambao walikuwa wanaishi pamoja na marehemu Zipompapompa, na tuko na brother hapa. Inakuwaje bro?
Safi.
Pole sana.
Tushapoa.
Tunaweza kutufahamu ni nani, ulikuwa unaishi vipi na jirani yako? Jirani yako alikuwa na mienendo gani? Ni mtu wa watu, ni mtu wa nini?
Labda niseme tu kwamba mimi sio jirani yake, mimi niseme ni mama yangu. Mama yangu sababu nimewahi kufanya naye kazi kama mwigizaji mwenzangu kipindi cha mambo hayo ITV, kipindi cha nyuma sana miaka ile. Lakini vile vile alikuwa kama ni mamangu ambaye kanisaidia sana katika maisha yangu baada ya nimekayumba kimaisha. Baada ya kikundi cha mambo hayo kutoka, nikapata matatizo ya macho. Yeye ndio alinibeba kama, yani binafsi mimi nasema ni mamangu mzazi, kama ni mamangu mzazi kabisa mpaka leo unavyoniona hivi, yeye ndio amenisaidia sana. Na hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba nilikuwa naishi hapa.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unaishi, okay. Msiba ulikuta sehemu gani na uliupokeaje?
Sio kunikuta, ni kwamba nilikuwepo hapa. Nilikuwepo hapa ya yeah.
Ndani kabisa. Na bado unaishi hapa hapa. Okay. Unaweza sijui kutuambia alikuwa anasumbuliwa na nini, labda kipindi chake cha mwisho alipokuwa anapelekwa hospitali ilikuwaje, labda kuna kitu alichoongea na yeye kabla?
Unajua hakumwa ile sana kusema kaumwa sana ya kwa sababu hata Jumamosi iliyopita, yani leo ni Jumanne, Jumamosi tu alifanya kazi OMC, ukumbi unaitwa Duncan hapo Mikocheni, na mimi nilikuwepo. Alikuwa na tatizo la pressure, alipata pressure ghafla, na alikuwa hana tatizo hilo, lakini si ilikuja tu akawa na pressure. Na juzi kati tulikuwa tumempeleka hapo hospitali ya Mbweni hapo, akakutwa na pressure imepanda sana, ilifika 197. Akawa amepata mapumziko kidogo, akachoma sindano mbili. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Jana aka tunaongea naye tu mpaka usiku, ingawa alikuwa hali yake sio nzuri sana kihivyo. Kusema kweli bado siamini kwamba Gladys Chiduo, mama Zipompapompa, mamangu, kama ameondoka duniani. Kwa sababu usiku kwa saa 9 ndo tuliamshwa kusema kwamba amezidiwa.
Pole sana.
Basi Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kuhusu kitu kinachomsumbua binafsi kama kilikuwa kwenye moyo wake siwezi kusema, siwezi kujua, lakini nacho kwamba kama kuona kitu naweza kusema kama mtu ambaye aliwahi kuhisi kitu, kwa sababu juzi kati wakati naenda chumbani kwake kama kumsalimia hivi, anamuomba tu pressure na mbavu na mbana, aliniambia tu mimi nakufa. Nikajua kama kwa sababu mama Zipompa ni mtu wa masiala masiala, nikamwambia hamna ufi, mimi katoka zangu. Lakini na jana hiyo saa 9 alivyozidiwa, alimwambia dada yake Bite, wakati tuko wote, akamwambia mimi nakufa. Ndio kauli yake ya mwisho ambayo nilisikia. Aliposema mimi nakufa, basi tukaanza kusali, yani tukawa tunasali huku tunamsaidia kumtoa kule gorofani kwake, kumshusha chini huko, tunaendelea kukemea kwa kusali, lakini tukamwambia hiyo kauli ifute. Kwa hiyo kauli alikuwa anajaribu kuziongea sana kama mimi nakufa. Hiyo aliyosema kusema kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.